Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo, japokuwa sisi kama familia, kanisa moja, mchungaji wetu mmoja, tuko kwenye maombolezo, si ndio? Lakini pamoja na yote hayo, tunatoa pole kwanza kwa familia ya mchungaji kwa kupotelewa na kaka yake, na sisi tulio hai maisha yanaendelea, si ndio? Kwa sababu Mungu ametukusudia na imekuwa hivyo, haina namna, si ndio? Jumapili tulikuwa tunamalizia somo la kusifu na kuabudu na tukaishia pale tulipoishia, tukitangaza matendo makuu ya Mungu, na hata leo ninazo shukrani pia kwa ajili ya waimbaji kwa kuifanya ibada na uwepo wa Mungu kuonekana ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kila familia ina mipango yake, kila familia ina changamoto zake, kila familia ina matatizo yake, na kila familia inajua nani anayesumbua na nani hasumbui. Kwa hiyo ili familia yoyote ile iweze kustawi, inahitaji mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kila familia ili iweze kustawi inahitaji iwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kama familia yoyote ile unayojua, ikiwa haina furaha, ni migogoro. Huyu anakuja amevuta bangi, huyu anakuja amelewa, huyu anashika mkuki anataka apige huyu, huyu anamsema huyu vibaya kule mtaani. Yaani hakuna amani. Baba haelewani na watoto, watoto hawaelewani na mama. Hakuna familia inaweza kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, kila familia lazima ili istawi iwe na nini? Furaha. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4. Nafikiri ni andiko tunalolijua vizuri tu. Furahini katika Bwana siku zote, nasema tena furahini. Wema wenu na ujulikane na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, kama familia ili iweze kustawi, kunahitajika kuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwako ili paweze kustawi na watoto wakapende, ili wakienda Nairobi wasitamani kurudi kwao. Kama wanatamani kurudi, lazima kuwe na nini? Haijalishi una mtoto mkorofi kiasi gani ama ikoje, lazima pawe na amani. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 hadi wa 15 tunaofahamu ni mistari ambayo inajulikana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Mstari wa 15 anasema mkiangalia sana neema ya Mungu isiwapungukie, shina la uchungu likaibuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shina la uchungu likiibuka ndani ya familia, mtu atakumbuka mpaka mambo ambayo ni yasiyokuwa na msingi. Shina la uchungu likiibuka ni rahisi, ndio nasikiaga mtoto amempiga babake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni shina la nini? La uchungu. Nilimkopesha 7,000, sasa nizifanye kama zake, ngoja nimpige. Kwa sababu gani? Familia inakuwa haina nini? Namba tatu, ili familia iweze kustawi lazima iwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Familia ikiwa na upendo inastawi. Kama wewe ni mmoja wa familia umejaliwa ukapata kazi, ukiwa na upendo utawaingiza wenzio kazini, si ndivyo? Lakini familia isiyokuwa na upendo, unakuta kabisa familia ni moja, yule anayeajiri, tufanye mfano labda nafasi za polisi, yeye ndiye kusema, lakini yuko tayari kukumbuka rafiki yake ambaye walisoma naye kipindi fulani kuliko ili kusudi aendelee kuwa mwamba, aendelee kuonekana kwenye familia, yeye ndio yuko juu, wengine mko chini. Hiyo inasababishwa na familia kukosa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anafaidi, mkienda kwake mnakula kweli, mnakula mnapotaka, lakini ukimwambia habari za kazi, tangu ameajiriwa zaidi ya miaka 20 yuko kazini, hajawahi kuchukua ndugu hata mmoja ampeleke angalau akafanye usafi kwenye kile choo wanachotumia. Kwa hiyo unakuta lindi la umaskini linakuja, ijapokuwa mmoja ameshafunguliwa neema ya kuwafanya wengine wote wainuke, lakini familia kwa sababu haina upendo lazima inafanyaje? Inadidimia. Nisomee Waebrania sura ya 12, Waebrania sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Nisomee hapo Waebrania sura yake ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Waebrania, sorry.
Neno la Bwana linasema 13.
Ndiyo.
Kwanza, upendano wa ndugu na udumu. Mbili, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Baba, katika mamlaka ya jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu tena ya mchana huu mzuri ambapo Bwana umetupa kujifunza kama wanafamilia, familia ya mbinguni, ili Bwana tukapata kujua ya kwamba ni nini kinachopasa kufanya ili tuweze kustawi katika familia zetu. Asante kwa sababu Mungu unatenda, ni kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa kwanza, upendo wa ndugu na udumu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa ndugu na ufanye udumu, sio wa siku moja, sio utampenda ndugu yako kwa sababu amekusaidia daftari la mtoto ndio ukampenda kwa siku hiyo, ama kwa sababu alikuja kukutolea pesa wakati mtoto wako hospitali amelazwa. Upendo wa ndugu na ufanyeje? Na udumu. Tena ukidumu, msichoke kuwafadhili wageni, maana wengine pasipo kujua waliwafadhili malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huo ni upendo, hiyo ni familia yenye upendo. Sasa familia nyingi zinashindwa kukaa vizuri kwa sababu hazina upendo. Tena upendo mdogo mdogo tu, yaani wewe unaona ni mdogo wako amekuomba, tafadhali, mimi nina kazi ya kupalilia shamba langu limeharibika, unakataa. Si hauna upendo, unaenda kucheza pool ama unaenda popote. Jamani, ninataka nimalize nyumba yangu, unaweza ukaja. Rafiki wanaweza wakaja wakamsaidia akatandika nyumba yake, lakini ndugu hataki. Tunajua kabisa familia ziko familia zisizopendana, wao ndio wanasemana vibaya, huyu ni mdogo wangu lakini ni bure kabisa, mwehu kabisa, huyu mwehu hata halalaki nyumbani. Sasa mambo ya familia yanakaa kama mambo ya familia, yaani familia inazungumza mambo ya familia, na wakati mwingine unaweza ukaingia mgeni ukakuta familia iko kwenye vita, lakini wakanyamaza kwa sababu wewe si mwanafamilia. Tunaelewana vizuri? Siku moja tumeenda mchungaji Nyabokarange pale, watu na programu hizo za kuenda kuongea na mchungaji mmoja, tukakuta wamekaa Nani wanasutana watumishi, sijui nani ameleta umbea kanisani, tulivyoingia wakanyamaza, tukapewa na chai. Bwana Yesu asifiwe. Wakatulia, wamefanya siri kwa sababu yalikuwa ni mambo ya familia, si mambo ya kutangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miradi ya kifamilia, kuna kazi za kifamilia, zile huwa zinafanywa na wanafamilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo ni kitu cha muhimu, lakini kuna kitu kingine kinaitwa ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana ushirikiano kwenye familia? Ha? Vijana, mmeshawahi kukaa kama vijana tu bila wazee, mko kwenye familia mkasema sasa tufanyeje na sisi tuwe miongoni mwa watu wanaojulikana? Tunaanza na wewe, tunakutoa wewe, tukimaliza wewe tunakuja kwako. Mmeshawahi kufanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kushirikiana ni kuchangia kwamba kama ni mwezi huu tutalima kwa ajili ya huyu, na huyu akimaliza zamu yangu ni mimi, na mimi nikimaliza zamu yangu ni huyu, na huyu akimaliza zamu yake ni huyu. Hiyo ndiyo misingi ya kufanya familia kama familia iweze kufanyaje? Kustawi na kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ushirikiano. Utasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Nafikiri tuliwahi kusoma. Nasema, mimi nalipanda, Apolo tia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Mstari wa 8. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na kazi yake mwenyewe. Bwana Yesu. Siku naondoka nilifundisha sana, sitaki kung'ang'ana hapo. Niliondoka siku naenda nyumbani, nilikuwa nimefundisha habari za ushirikiano. Sijui nakumbuka vizuri. Sema kanisa la Mungu ili liweze kunawiri na kustawi, lazima liwe na ushirikiano. Huyu akinunua taa, mwingine anunua maji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akinunua nguo ya mchungaji, mwingine anamnunulia mama mchungaji gauni. Tunaelewana vizuri? Sasa tunastawi kwa namna hiyo. Kwa hiyo ili familia iweze kustawi, lazima iwe na kitu kinaitwa ushirikiano. Na mwisho, lazima familia iwe na umoja. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tazama ilivyo vyema na kupendeza wanandugu wakiishi pamoja na kwa umoja. Pamoja na waishi pamoja, lakini wawe na nini? Na umoja. Wakiwa na umoja, wanaunda nguvu moja, mambo yanakuwa mepesi, kwa sababu nguvu ya huyu na nguvu ya huyu inamsukuma huyu kumfikisha kule anakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 14 tunaanzia hapo mstari wa kwanza. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza unasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mwamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenu kuna nini? Huyu Yesu anajivunia nyumbani kwao, nyumbani kwa baba yake. Anapasema vizuri sana, anasema hivi, nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi.
Yaani kama sivyo nisingewaambia. Tena anasema hivi, nitakwenda na nitakuja kuwachukua. Unasikia huo mwaliko? Kama wewe unamkwepa tu rafiki yako mliyesoma naye asije kwenu. Mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajivunia kwao, hana mashaka na kwao. Ndio maana anasema ya kwamba nyumbani kwa Baba yangu mimi kuna makao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote hapa, kila mtu anapo kwao. Wewe una kwenu, mimi nina kwenu. Lakini sasa sisi kama Wakristo, hebu nisomee Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Nisomee hapo Mathayo 6 mstari wa 9.
Inasema,
Ndio.
basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Ndio. Ishia hapo. Eti sisi Wakristo tunaye baba yetu mmoja ambaye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunaunganishwa kwa mfumo huo ya kwamba sisi wote baba yetu ni mmoja, familia yetu ni moja, si ndio? Ndio maana unaona mimi niko hapa, hapa ni nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana niko wapi? Niko nyumbani kwetu. Kwa hiyo kama Kristo kwenu ni hapa, mahali unapoabudu. Hizo sifa nilizozitaja katika familia zinatakiwa zionekane ndani ya kanisa, ya kwamba kanisa lazima liwe na furaha, kanisa lazima liwe na upendo, kanisa lazima liwe na umoja, kanisa lazima liwe na nini? Na ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie wagonjwa, tuangalie ambao hawafiki, tuangalie ambao wamekata tamaa, wanapitia changamoto gani. Yaani kanisa lazima tushirikiane, idara zishirikiane, kama ni kwaya washirikiane. Ndio maana Yesu anasema kwamba nyumbani kwa Baba yangu mna makao. Ndio maana unaona watu wasiokuwa na simu ile ya kutokuelewa mambo ya familia, unatembelea kanisa la watu, siku hiyo hiyo unaanza kukosoa, unanyosha mkono na kuambia utoe ushuhuda, badala utoe ushuhuda. Mimi nimeona kwenye sadaka mjakaa vizuri, sio kwenu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa si kwenu, na sisi tukija huko kwenu tutakutana shida zingine. Unasema mimi nilikuwa nimeamua tu niwakosoe. Kamkosoe mchungaji peke yake, ukitembelea kwenye familia ya mtu. Usianze kuambia eti kabati toa hapa uirudishe huku. Wewe nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila familia ina mambo yake. Kwa hiyo kama Mkristo lazima upende familia. Kanisa unaloabudu lazima uliseme vizuri. Haijalishi kuna changamoto gani, sio wewe ndiye wa kwanza kuharibu kanisa. Kwa kanisani kwetu kuna mtu mmoja hata akifa leo naweza nikala ugali mkubwa. Sasa nini? Nani amekwambia huyo unayemwambia kwenye familia yao hakuna shida? Familia zina matatizo, makanisa yana matatizo, kuna changamoto ndani ya makanisa. Kwa hiyo kama Wakristo lazima tujivunie, haijalishi kuna changamoto gani, haijalishi tunapitia nini, nyumbani kwetu ni pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini usijisifie kwenu? Waambie kuna taa zinawaka madhabahuni pale, ha? Zinawaka zinapishana pishana, hata kuna mipango mizuri. Si nimesikia eti nani aliyekwambia? Umesikia wapi? Si nimesikia mwelewani, unaambiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu ni familia ya Mungu. Tunaelewana vizuri? Sisi sote tunaye Baba mmoja aliye wapi? Mbinguni. Na kwa sababu tunaye Baba aliye mbinguni, hapa ndipo nyumbani kwetu. Lazima tuangalie kuna nini kinapungua nyumbani. Kama tunahitaji kwamba kule mbele tunahitaji sofa, ni sisi tutanunua. Kama tunahitaji keyboard, ni sisi tutanunua. Mapungufu ya familia yanashughulikiwa na wanafamilia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa, ninajisikia furaha sana kwa sababu nyumbani kwetu ni pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Baba mwenye nguvu, tunaye Baba mwenye uweza, tunaye aliyekwenda kutuandalia makao, tunaye Mungu atakayekuja kutuchukua tena, anahakikisha ya kwamba alipo yeye sisi tutakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jichunguze vizuri, ni lini ulisema kanisa lako vibaya? Jiulize tu. Na utubu hapo, kwa sababu walikuwa shilingi ngapi uliposema mambo ya hapa vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alisema kanisa vibaya na akapata hata shilingi 20 anyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani utakuwa mjinga kiasi gani? Pale senta watu wamekaa tayari, unaanza kuongelea mambo ya kule kwenu. Yaani kwetu naona sijui tutafanyaje, yaani msimu mahindi yameisha ndani hata kabla hatujavuna. Kwa hiyo sasa tujue kwamba mna njaa, tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akasema kwa kuwa mnamwamini Mungu, mniamini nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Hapa kuna magari yako humu tu kwa Baba yetu, hamjayaomba. Hapa kuna mafanikio. Hapa kwetu Baba yetu anaweza kutupa mtaji tukao wafanyabiashara wakubwa. Ni kwa sababu hapa kwetu tunawadharau wengine kwamba kwetu sijui nini. Hapa ndipo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna majibu, hapa kuna uponyaji, hapa kuna baraka za kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua ya kuwa kwamba umuhimu wa kuthamini nyumbani, hebu tusome Luka sura ya 15 tuanzie mstari wa 11. Luka sura ya 15 mstari wa 11. Tutaenda mpaka huko chini, twende kwanza mpaka wa 18.
Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Ndiyo. Ndiyo.
12. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. 13. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati.
Ndiyo. Ndiyo.
14. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulima kulisha nguruwe. 16.
Ndiyo.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Ndiyo.
17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. 18. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. 19. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa na wana wawili wa bwana mmoja. Mmoja akadharau nyumbani, akaomba nusu ya mali, akaomba urithi babake akiwa hai. Akapewa zile pesa, akaenda kuzitumia kwa anasa. Elewana vizuri. Alipofika kule akataabika, mwisho akaanza kula makombo ya nguruwe. Mstari wa 17 unasemaje? Somea wa 17.
17 inasema,
Ndiyo.
alipozingatia moyoni mwake,
Hebu sema alipozingatia moyoni. Sema kwa sauti, alipozingatia moyoni. Endelea.
alisema,
Alisema, Bwana Yesu asifiwe. Alipozingatia moyoni, fahamu zikaingia kichwani, akatambua thamani ya nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi nyumbani. Tena nikirudi nyumbani, siendi hivi hivi, ninaenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwambia Baba, ingawa mimi ni mwana wako, nina haki ya kuwa mtoto wako. Sasa basi nifanye kama watumishi, kwa sababu amezingatia nini? Amekumbuka nyumbani. Wanakula, wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia upande huu, 1, 2, 3, 4, tuna Gilbert, tuna Chacha na mtumishi wa Mungu, tuna mtumishi wa Mungu Kalebu. Hebu wapigieni makofi kwa sababu walitambua thamani ya nyumbani kwao na wakaamua kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakaamua kurudi, na kama waliamua kurudi, mimi ninawasihi leo kwa upole. Karibu wakati ninaondoka kwenda nyumbani, kati ya watumishi waliopata neema ulikuwa ni wewe, kwa sababu wewe ndiye uliyeitwa wa kwanza mchungaji akiwa madhabahuni na akakukabidhi kazi ya kufanya. Unaikumbuka? Unaikumbuka? Na akakwambia kama utashindwa ni wewe mwenyewe, lakini Bwana ameniambia utatumika katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Gilbert ni mtu ambaye nilikukuta hapa nikiokoka, ulikuwa mwimbaji tena vizuri sana, hata kwenye CD ulikuwa unaruka sana. Bwana Yesu asifiwe. Umerudi nyumbani, kazi iko pale pale. Ukirudi nyumbani unakuta majukumu ya nyumbani yanaendelea, kazi za nyumbani zinaendelea, zile zile zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu yangu Chacha, praise and worship uliyeimba kwa muda mfupi, uko nyumbani, usikae, usione haya, hapa ni kwenu. Simama ufanye kazi ya Mungu, ili kazi ya Mungu usije kulaumiwa baadaye. Namshukuru mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, mpigieni makofi. Nimekuja mahali hapa nikamkuta akiwa mzee wa kanisa, sisi wakati huo tukiwa bado tuko ni kawaida, na tumekuja na hakuna aliyekuwa anajua kwamba tutaendelea kuwepo hadi leo. Alienda nchi za mbali, akaenda huko, lakini akazingatia moyoni, akasema nitarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani alipopewa uzee wa kanisa, mbona nilikusikia ulianza kulalamika? Wale tuliolalamika uko wapi? Sasa wangemchunguza kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wangejua alikuwa ameenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivyo katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani alilalamika? Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa 25. Hiyo hiyo tu.
11:25.
Ndio. Hiyo hiyo tu tuliyosoma. Hiyo Luka Mtakatifu 15:25.
Inasema,
Ndiyo.
basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo.
Ndiyo. Ndiyo.
16.
Ndiyo.
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? 27. Akamwambia,
Ndio.
Akakasirika, akakataa kuingia ndani.
Ndio.
Basi babaye alitoka nje akamsihi. 29.
Ndio.
Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25 unasema yule mmoja alikuwa wapi? Shamba. Wakati hawa walipokuwa wakitangatanga, si kanisa ni shamba la Mungu. Waliorudi walikuta shambani, si walitukuta tunaendelea, si wamerudi? Sasa cha ajabu, huyu mdogo, huyu mkubwa anaanza kulalamika, eti anasema hivi, mbona mimi nimehangaika siku zote hizo hujanichinjia hata kambuzi mimi supu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaenda kumjali huyu ambaye alikuwa ametoroka na akaharibu mali zako, wivu ukamwingia. Lakini yule bwana akasema, akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku sikukuzuilia siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Mstari wa 32, tena kufanya furaha na shangwe ilinipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baada ya kurudi, yule kijana akaendelea tena, akaja na machungu na spidi kubwa na kuendelea na majukumu yake. Kwa hiyo mimi nasema mzee wa kanisa, piga kazi. Umerudi nyumbani, wewe ni mzee wa kanisa, lazima usimame kama mzee wa kanisa, wala usije ukadanganyika na zile kauli ambazo kama siku ulisema huyu ndio mkubwa na mimi ni mdogo. Hakunaga mzee wa kanisa mdogo na mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana umepewa cheo cha utumishi kwa mzee wa kanisa, wewe unazo haki za mzee wa kanisa kama mzee wa kanisa mwingine. Kwa hiyo utasimama kama mzee wa kanisa katika zamu, na mimi nitasimama katika zamu, tukiyafanya yale kwanza mpaka na watatu. Kuna makanisa mengine kuna wazee wa kanisa saba kwa sababu kanisa ni kubwa. Tunaelewana? Huwezi sema eti asimame mzee wa kanisa mkubwa, mdogo kidogo anayefuatia, yule anayefuatia kidogo na yule wa mwisho. Hakuna kitu cha namna hiyo. Wote wana level moja, wote wanafanya kazi ya Mungu, wote kama ni kuhukumiwa kwa hukumu ya wazee wa kanisa watahukumiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi sio mnatupa majina makubwa sana, sisi tuko lengo moja. Tukikaa hivyo tutashindwa kutumikia majukumu vizuri. Wakati mwingine mtampigia simu, atasema mpigie mzee wa kanisa yule mkubwa, labda yeye ndio yako kwenye uwezo wako. Wewe unaweza kutatua kesi kama ambavyo naweza nikatatua mimi, naweza nikafanya hivyo, na wewe naweza nikatumia mawazo yako, na wewe ukatumia mawazo yako. Kwa hiyo tunaporudi nyumbani, lazima tuhakikishe tunaendelea na majukumu, msije hapa kukaa. Ninawasihi na ninawaomba, ninatamani hata niwaangukie, niwashike, ama kama ni kuwapa hela, sijui nini mtakachohitaji, lakini ombi langu, fanyeni huduma, fanyeni huduma. Nyumbani kwenu kuna nini? Nyumbani kwetu kuna furaha, nyumbani kwetu kuna amani, nyumbani kwetu kuna upendo. Hapa tunapendana Bwana, hapa tuna ushirikiano Bwana. Wewe sema vizuri kanisa lako, hata kama unajua yule nani ni noma, si wa nyumbani kwenu kuna sasa, yaani kama mimi nianza kusemaje, unajua mimi mke wangu ananiuzi, yaani yeye akianza kuonja mboga anakula karibia bakuli zima, mwisho nikija kwenda kukaa hata Siwezi kumtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna nini, siwezi, kwa sababu ni nyumbani kwetu. Lazima nijivunie kanisa linaloabudu. Siri za kanisa lazima nizitunze, kwa sababu kila kanisa lina changamoto. Ukienda kutembelea watu, acha kielele cha watu. Sali, abudu Mungu, toke. Aliwahi kuja hapa mmoja akasema, siku hizi sijui, hakuna vitu vya namna hiyo kwenye familia ya mtu. Familia ya mtu anaitwaga mchungaji, ninaona kwenye sadaka iko vibaya. Sasa unasimama, wakati ushuhuda. Ninamshukuru Mungu. Ngoja kwanza, ngoja niseme. Kanisani, familia ya mtu. Eti sijui, yaani hii mngeweka hapa, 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 uweke shukurani hapa, zaka, mzitoe mara moja. Anzishe huduma yako, ufanye mambo yako. Kwenye nyumba ya mtu zinafanyika sheria za ule mji, taratibu za ule mji, mipango ya ule mji. Kama kuna miji mingine, mzee akisema kwamba kuanzia saa 12 mtoto awe amefika, kama hujafika, si anafunga geti? Huwezi kwenda pale mwambie mzee, na leo umekuwa katili, fungua geti, huo unaacha wazi. Ni sheria yake. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwenu kuna nini? Nyumbani kwenu kuna nini? Haya yaliyo kwenu ni ya hapo kwenu. Kuna nini? Changamoto tukianza kuzieleza hapa, mwingine anaweza kutaka kueleza mpaka afikishe, yani anapoongea kama hakuelewi, anataka hata kushika miguu, yani nikwambie tabia ya kazi yake, yani tabia. Sasa hata mimi ukiniambia, mimi siwezi kukusaidia. Hayo ni mambo ya kifamilia, yatatueni kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nyumbani kwa baba yetu kuna uzima, nyumbani kwa baba yetu kuna magari, hapa kuna mitaji ya biashara, hapa sisi ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu hata siku moja uwe kama umeponyokwa, lisifie kanisa lako na mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tu kama zimeruka, uanze tu kuambia watu, kweli mimi mtandao sitatoka. Ile kanisa nikiona Mungu alivyonipa, kama mimi mwenyewe hapa. Mimi hapa naweza nikasema mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokea mtu msiyemjua, mkanihifadhi. Si mpaka leo nimekuwa ndugu. Nikienda nyumbani, nikarudi hapa Kenya, nikakosa pa kulala siku moja, nikija kwako utanikataa kweli? Si utanikubali? Kwa sababu mimi nimekuwa nani? Mwanafamilia, familia ya Kristo. Tumefahamiana kwa wepesi, tumejuana madhaifu ya kila mtu, na kila mtu amejua huyu ana mapungufu gani, lakini bado tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatutaendelea sana kwa sababu ya hapo, lakini nilichotaka kusema ya kwamba tuweze kukaa na kufanya mambo ya nyumbani yabaki kuwa ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, ninatamani hata nikae na nyinyi niongee na nyinyi leo, kwa sababu ninataka mfanye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ama Gilbert, unaonaje kwaya ilipopungua? Hata wewe mwana kwaya, tena kwa sawa. Mnaonaje? Eti Gilbert, unaonaje? Ah, karibu sana, usione aibu, labda unaweza kusema nilikuwa nikicheza kwaya wakati wa mdogo, sasa nimeshakuwa mkubwa, aibu, aibu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaruka hata kama tutakuwa tumezeeka, lakini bado tutamsifu na kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme jambo hili ya kuwa kama miongoni mwetu kuna mtu ambaye anajua huwa akasema vibaya nyumbani kwao, lakini Mungu amsamehe. Nafasi hii nichukue kwa ajili ya mchungaji aweze kumalizia mahali hapo, na Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu mchungaji.
Amen. Bwana Yesu.